Asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mienyi wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ishara ni Iroda Nyamai. Taarifa hizi mtazamaji unazifuatilia kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Facebook tuko live ni TV47 Kenya, na kwenye mtandao wa YouTube vilevile tuko live ni TV47 Kenya. Karibu. Waziri wa Elimu Julius Ogamba Jumapili amewatembelea walimu 13 katika hospitali mbalimbali jijini Nairobi baada ya kuhusika kwenye ajali karibu na shule ya msingi ya City ili kuwafariji. Na anavyoarifu mwandishi wetu wa habari Mwaluse Meshak ni kwamba walimu wawili wamethibitishwa kufariki katika ajali hiyo ya jana Jumamosi.
Akiwa ameandamana na washikadau wa elimu nchini leo Jumapili, Waziri wa Elimu Migos Ogamba amefanya ziara yake katika hospitali tofauti hapa jijini akiwatembelea walimu ambao wanauguza majeraha baada ya kuhusika katika ajali Jumamosi jioni. Waziri Ogamba amethibitisha kuwa walimu wawili waliaga dunia kufuatia ajali hiyo iliyotokea karibu na shule ya msingi ya City walipokuwa katika shughuli zao za uchaguzi wa chama cha KUPPET.
And it was unfortunate and it is sad that we have lost two teachers. That means that the school will not have two teachers, and the trauma which has accompanied the whole experience of that school is that even the learners are very anxious.
Serikali imewapa hakikisho walimu hao kuwa itasimamia kikamilifu matibabu yao chini ya mpango wa bima ya afya ya kijamii ya SHA na kuwapa ushauri nasaha walimu hao iwapo utahitajika.
Career and psychosocial support for them. They have already been sent to the ground and they are being dealt with, but where maybe the cases become too severe, then to be considered on its own merit.
Walimu 13 tayari wametibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani, huku wengine 13 wakisalia hospitalini kwa matibabu zaidi.
Here we have 3 patients who are at Nairobi West we have 8, Kenyatta 1 and AR 1.
So we are calling upon teachers to become and be reassured that all your needs are going to be taken care of.
Walimu wawili walioaga dunia ni wa shule ya sekondari awali ya Milimani. Ni katika eneo hili ambapo walimu wawili waliaga dunia baada ya kuhusika katika ajali jana Jumamosi na wengine 26 kujeruhiwa vibaya. Sasa Wizara ya Elimu inaomba madereva wote kuwa waangalifu wakiwa barabarani. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.